Inakuwaje ikiwa ni mara nyingine tena ambayo tunakuja kwako kupitia The Planet Online TV. Mimi naitwa Kai na leo hii nimeona tu kwamba nikaweze kukusogezea one of the legends, kwa sababu nilikwambia kwamba mimi kazi yangu ni kukusogezea wale watu ambao unatamani kuweza kusikia kutoka kwao, na leo hii tunaweza kubonga tu, tunataka tubonge, tunataka tupige story na one of the legends anaitwa AlkeniaLuv Sonje. Inakuwaje bro?
Shwari kabisa.
Kwema.
Mungu anasaidia.
Nguo za chini kabisa kuzivaa inakuanza pesa ngapi?
Pesa sio hoja.
Hoja ni
Hoja ni jinsi ilivyonikaa kwenye mwili.
so nguo yoyote bora tu imekutoa poa,
Bora imenipendeza basi, kama yani basi.
ni ya 100, bora uko smart.
Bora nimependeza.
Sawa, wanakuita nani?
AlkeniaLuv Chante.
Lakini AlkeniaLuv Chante siku hizi bado unaitumia kweli?
Yeah, naitumia kwa sababu unajua ni brand ambayo nimeikuza muda mrefu. Na kutengeneza tena brand nyingine itachukua muda. Kwa hiyo nimeona tu nitumie jina hilo hilo.
Uende nayo hivyo hivyo.
Naam.
Hii brand umetengeneza kwa miaka mingapi hivi sasa?
Kama sijakosea takriban kama miaka kama 10, 15.
10, so ina range hapo 10 15. Kwa hiyo muziki tuseme tu, acha nishike ile 15, tuseme muziki umeupiga for 15 years.
Yeah.
Ngoma yako ya kwanza kabisa inaitwaje?
Ngoma yangu ya kwanza kabisa inaitwa Moyo Wangu.
Moyo Wangu.
Naam.
Hebu nipe akapela kwa sababu mimi nilikujua na nasubiri ama nakusubiri ile. Nakusubiri. Moyo wangu nasemaje moyo wangu? Twende nayo kwa kapela kiasi.
Wajua jinsi gani moyo wangu ulivyo, tambua watu wangapi roho yangu ilipo, elewa jinsi gani nafsi yangu inavyotamani juu yako.
Hapa natumai ulikuwa unaugua sana mapenzi hapa. Sasa muziki, safari ya muziki imekuwaje? 15 years kwenye industry na bado una exist na bado uko strong. Safari imekuwaje?
Tumshukuru Mungu na kwamba kila hatua dua, basi Mungu anajalia mema na
Kwa Mungu mbele.
kwa chochote kile.
Unafikiria ni kitu gani ambacho kimefanya wanamuziki wengine ambao ulianza nao zamani siku hizi hawako kwenye industry, lakini wewe bado una exist na unasonga very strong?
Inategemea changamoto zangu, labda si changamoto za yule ambaye ameshindwa, lakini pia naamini kwamba challenges zipo nyingi ambazo zinaweza kumfanya mtu kuacha kile anachokifanya, kwa sababu haya ni maisha, na maisha kuna wanaofaulu na wanaoshindwa siku zote.
Kwa hivyo ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe uzidi kukua persistent, kimekufanya uzidi kuexist mpaka saizi?
Naamini ni bidii na uvumilivu na zaidi ya yote kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Mungu mbele.
Mungu mbele.
Umeokoka?
Nimeokoka ndio kabisa.
Umeokoka. Pastor wako anaitwa nani?
John Luvi, Church and World Revival Ministry, Mtwapa.
Kanisa? Mombasa. Mtwapa.
Yeah.
So wewe mkazi wa Mtwapa sana bana.
Mimi nakaa Mtwapa sana.
Ulianza kuimba gospel ama ulianza kuimba the inspirational love song ama ilikuwaje?
Nilianza kuimba inspirational love songs. Na kisha ikaja nimerudi gospel. Ina maana nimerudi nyumbani.
Mwana mpotevu.
Ndio, lazima arudi kwa babake.
Kumaanisha ulikuwa umetoka kwenye line.
Haimaanishi kwamba nilikuwa nimetoka kwenye line, lakini unajua mtoto huzaliwa akakua na akaona kwamba basi naomba nitoke niende nikatafute. Na mwisho lazima urudi nyumbani. Yeah.
Katika kupiga miziki hiyo yote ukaenda inspirational love song, kama mwanamuziki wa Injili, kuna ubaya wowote kuimba nyimbo za mapenzi?
Mapenzi yapo hata kwenye Biblia yanazungumziwa.
Inakuwaje mwanamuziki akianza kuimba nyimbo za mapenzi anaambiwa kwamba ameanguka wokovu?
Inategemea unaimba nini.
Kwa Kilichokufanya utoke kule kwenye miziki, acha niite tu kwa secular, ili kwamba kila mmoja akaweze kuelewa. Kilichokufanya utoke urudi kwenye gospel ni nini?
Na mimi wakati ulikuwa umefika. Yeah.
Wakati
Fika na ikawa kwamba sina budi niweze kurudi nyumbani. Yeah.
kibao chako cha kwanza kabisa after the coming back kwenye kwa baba sasa,
Kinaitwa Nageuka.
Geuka, uliimba peke yako.
Mm-hmm. Naam.
Alafu ule wimbo ambao uliimba na Martha Mwaipaja ulikuwa wangapi?
Ule ulikuwa wimbo wa, kwa sababu niliimba Nageuka tena nikarudi nikasema Nasongea. Kwa hiyo ule ulikuwa wimbo wa tatu.
Watatu.
Furaha Yangu.
Raha Yangu.
Naam.
Hebu tu. My favorite by the way. Hebu tuende. Hope lyrics bado zipo.
Pendo la thamani sijapata kwengine, alivyonipenda.
Unakaa ni wimbo ambao ulitoka moyoni.
Naam, una hisia nyingi sana kwa sababu ni pendo la thamani ambalo sijapata kwengine.
Kuna historia yoyote chini ya ule wimbo, anything ambayo ilikufanya mpaka sema acha?
Mapenzi yale ambayo niko nayo kwa Mungu, kama alivyonipenda nami ndivyo nilivyompenda.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukapatana na Martha Mwaipaja?
Martha Mwaipaja tunafahamikiana kitambo, hata kipindi nikifanya secular, because tuna rekodi studio moja nikienda Tanzania. Kwa hiyo kipindi nimeenda sasa, wakati nimerudi nyumbani, so nikamkuta, tukazungumza, tukakubaliana, basi tukafanya kazi. Naam.
Kuna watu wanasema ulikosana na Martha Mwaipaja.
Sidhani, labda maneno ya watu tu wanaongea.
Lakini lisemwalo lipo. Kuna wanasema hivyo kwa sababu ile video ulifanya ile video ya nyimbo peke yako.
Hapana. Video ya wimbo tulipanga kabisa kila kitu. Na ikawa niende Tanzania kufanya video. Ikatokea kwamba nimekuja kupata matatizo ya kifamilia kuhusu mamangu, kwa hiyo ikanilazimu nisiweze kusafiri. Na pia naye kipindi kile nimepata afueni na nafasi imepatikana, akawa ameenda Kongo kwa huduma. So imekuwa hivyo, yani muda ikawa hatupatani. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa sababu tayari niko na nyimbo zingine ziko jikoni zinaendelea, lazima zitoke, siwezi kuruka. Kwa hiyo lazima niachilie huu, alafu nyingine zifuate.
Lakini kulikuwa na makubaliano mazuri kabisa.
Kabisa
Mpaka video ilipotoka pia naye alifurahia.
kabisa ni.
Lakini hakuwahi kuipost.
Sasa hayo ni makubali, hayo ni mapenzi yake mtu. Unajua huwezi kumchagulia mtu kitu.
Kitu cha kufanya.
Ya, huwezi mchagulia mtu kitu. Na hata mimi sikumbuki kama alipost ama hakupost. Yeah.
Nimekuwa nikiangalia sana kutoka audio, kutoka video, niangalie lakini sijaona.
Sasa sijui wimbo ulikuwa wangu. Kwa mimi nina haki ya kufanya chochote.
Ulimlipa pesa ngapi kwenye ule wimbo?
Nyingi, sioni kama itakuwa sawa kuzitaja.
Roughly tu tuseme ina range money ya pesa ya Kenya. Ndio watu waelewe zaidi.
Sidhani kama itakuwa vizuri.
Unasema tu tuseme,
Labda unajua, sidhani kwa sababu pengine
lakini ulilipia ile collab.
kivyangu mimi nitasema zilikuwa chache ambazo nikizitaja mtu mwingine atamfuata kwa jina la kwamba ulipewa hela kiasi hichi, kwa nini unanilipisha juu? Unajua nakuwa namharibia sasa kazi yake na inakuwa sio vizuri kibiashara.
Hii safari ya kutoka uingie kwenye hii coming back mpaka saizi ni kama miaka mingapi?
Takriban miaka miwili.
Miwili. Safari huu unaingia watatu. Huu ukiisha wa mwaka wa corona, tunaoita mwaka wa corona.
Mwaka wa majaribio.
Majaribio. Napenda hiyo.
Kipindi cha majaribio.
Umejifunza nini kwenye period ya majaribio?
Kwamba Mungu hayuko kwenye jengo, yuko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo lazima uhusiano, yani Mungu sasa hivi Mungu ametengeneza, ametaka kujua, je, kweli kuna, je, wanangu wana uhusiano na mimi? Yeah. Kwa sababu hichi ndio kipindi ambacho watu hawaendi kanisani kwa muda mrefu, na sasa kitu kinachozungumziwa ni corona, tumeacha kumzungumzia Mungu, lakini yeye anaangalia, je, kweli bado ananipenda, bado ananikumbuka? Je, mimi ni Mungu wao?
Wacha nikuulize tu swali la sijui kama ni la kizushi ama nini. Kuna Goodluck Gozbert, sijui kama unamjua, alitoa kibao anaita Simu. Na kwenye kile kibao kuna swali pale ndani ya ule wimbo. Anasema Mungu inakuwaje kwa sababu kuna manabii, kwa nini hukuwaambia hawa manabii kwamba kuna kuja corona so that sisi tukue prepared, ama ni manabii ambao wanatudanganya? Sijui kama ushasikiza huo wimbo, na kama wewe ushasikiza ile statement pale, ushawahi kufikiria kama mimi pengine, ama kwa mtazamo wako unafikiria kunaendaje?
Sikujua ameuliza lile swali kwa mantiki gani, lakini chochote kinachofanyika kipo katika Biblia, kimeandikwa chochote kile, na kinaweza kuwa hakija kuja kwa uso wetu kuona kwamba kweli kimetoka katika Biblia, lakini ni vitu ambavyo vilitabiriwa kwamba vitafanyika.
Chote.
Kwa hiyo yeye kuuliza vile, sitasema kwamba aliuliza sahihi ama hakuuliza sahihi. Na pia sitasema kuwa manabii waliopo ni waongo ama si waongo, lakini sote tuko katika mizani na majibu yatatolewa kipindi kikifika.
Kwa hivyo afadhali unyamaze kimya.
Wakusema aseme.
Ukiwa nalo sema, kama hauna nyamaza.
Ukiwa nalo sema, kama huna nyamaza. Yeah.
Usianze kuleta unabii wako wa uongo hapa ukapotosha. Sonje. Sonje jina lako sahihi ama lenye liko kwa kitambulisho?
Sonje ni jina la mtoto wangu. Yeah. Sonje ni jina la mtoto wangu.
Lakini bado nalitumia.
Nalitumia kwa sababu mimi nipo na kuna kipindi sitakuwepo.
Kuna nataka hii legacy iingie kwa mtoto direct.
Definitely ni kitu cha ambacho kinapita. Kwa hiyo lazima baadhi ya watoto wangu mmoja atachukulia kutoka pale. Kwa hiyo litakuwa jina ambalo si
Halina ubaya.
halina, yani ni jina ambalo limetambulika tayari, limejiweka. Kwa hiyo akichukua kutoka pale ni kuendelea mbele.
Kwa hiyo ni kuendelea mbele tu. Kwa hivyo unatamani kabisa kwamba mwanao mmoja ama wawili hivi pia nao wajitose kwenye usanii.
Naona
Kwa hiyo ushaanza kuona dalili tayari.
ndio maana nimetaka kuwatayarisha watu.
Tayari mapema mapema.
Naam,
Una watoto wangapi?
na watoto watatu
Wote wako na mama yao ama mama mmoja?
wote wana mama. Mama yupo
Wote wana mama. Yaani mama ni mmoja.
mmoja.
Kwa hivyo umeoa a man of one wife.
Exactly.
Sawa sawa. Mimi sitaki unitajie mke anaitwa nani ama watoto wanaitwa nani. Lakini tutoke tu kidogo turudi hivi. Huu latest nyimbo hii inaitwa Suya Nyuma ama inaitwa nini?
Nilifanya Suya, yani
Suya ni ya iko na 1 year kidogo hiyo Suya.
ya Suya kwamba
Hii yenye kuna kama 4 months hivi.
Mujire.
Mujire. Unaona Mujire Mungu.
Mujire Mungu. Turn back to God.
Inakuwaje bro, unapenda sana kutumia sana hadhi ya Kimijikenda kwenye nyimbo zako? Huoni kama unajilimit hivi?
Sidhani. Yeah, kwa mtazamo wangu sidhani. I'm an Afro-Kenda artist.
Afro?
Kenda.
Afro Kenda.
Yeah, kwa hiyo
Hiyo Kenda imetoka na Mijikenda ama Afro Kenda?
yeah.
Okay.
Kwa hiyo lazima kwenye utunzi wangu, jinsi ya kuimba lazima niweke hiyo ili that is my identity.
Kwa hivyo liwe liwalo hautoki pale kwenye ile line.
Siwezi kutoka hapo.
Nimeangalia hii video Muyire. Umesema ni Muyire?
Naam.
Haijafika 1000 views 4 months. Inakuwaje?
Inawezekana watu wanaipokeaje? Yeah.
Unafikiria tatizo liko na wapi? Kwa sababu you are a legend, umekuwa pale, nyimbo ni mzuri kabisa. By the way, nyimbo zako ni kali, nazipenda. Lakini nimeangalia videos pale, views pale kwa YouTube ziko kidogo sana.
Kama nilivyokuambia kwamba niko na miaka 2 sasa hivi kwa gospel.
Kwa gospel
Kwa hiyo watu walikuwa wamenifahamu na mambo mengine na kuwageuza watu inachukua muda, ni process.
process.
Kwa hiyo zikiwa chini ni haki yangu.
Ni haki yako. Kwa hiyo hutaki kusema kwamba una haki ya kupata views nyingi. Mbona useme haki yako niyo ya views kidogo?
Sijasema, nimesema ile ambayo nimepata sasa hivi ni haki yangu. Unajua unachopata ni haki yako. Yeah.
Katika ule wakati.
Katika huo wakati. Yeah, usiwe unatazamia makubwa kama umeinvest kidogo. Yeah.
Kwa hivyo ni
Pia inategemea na range ya, inategemea na time frame.
okay. So hapo kwa range ndo kuna kuja pale kwa pia the kind of music ambayo unafanya. Kwa sababu mwingine haya usuye Muyire usuye nyuma. Fikiria hii ime like saizi unaweza ukasikiliza nyimbo ya Kikamba ambao huelewi, ambao sasa inakuwa ni vigumu kidogo. Ni wewe ambaye umekuwa kwenye mziki, haujahama, uko hapa hapa Kilifi, Coast, Mombasa, unapiga mziki. Juzi nimekuwa na an artist anaitwa David D. Akasema ya kwamba he is the only gospel artist ambaye anasababisha saizi. Hii kauli unaichukuliaje?
Siwezi kuelewa kwamba alisema hivyo kwa sababu gani. Na ana sababu zake kusema hivyo. Na mimi sitasema kama nitampinga ama sitompinga. Lakini ninachokijua ni kwamba mashindano yapo, lakini hayakufanyi ujitangaze. Nafikiri kazi ndo zitakutangaza.
Kazi kutangaza. Piga kazi chini chini zikutangaza. Unaona mziki wa Injili Pwani Kenya unaendaje? In general.
Uko vizuri, uko vizuri, ni kwamba tuwatie bidii. Yeah.
Watie bidii. Kitu gani kinakosekana?
Hiyo bidii niliyoitaja.
Bidii. Kwa hivyo wakitia bidii watasonga mbele.
Ya tutabadilisha taswira kamili ya mziki wa gospel.
Kwa kumaanisha saizi kuna taswira fulani, kuna image fulani imewekwa kwenye mziki wa Injili.
Ya, bado haijakubalika. Bado haijakubalika, na yote ni kwa sababu ya waimbaji wenyewe bidii, sio kama wa secular. Yeah.
Kwa hivyo tukisema secular artist wana bidii compared to gospel artists.
Yeah.